Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Haya bwana. Twende kazi.
JR Makambo, mambo vipi?
Eh bwana, safi kabisa shosho kama ulivyoona.
Tumeona mmetamba uwanjani, pointi tatu muhimu zimepatikana. Unazungumza vipi timu yako na baada ya mechi, nini hasa kilichokufurahisha?
Yani mimi kilichonifurahisha zaidi ni ile pa sawa muda, yani hapa ni pa muda tu, hapa makundi Yanga sio, yani hapa sio sehemu yetu sisi. Sasa hivi Yanga hii hapa unaoiona hii hapa ni moja kwa moja robo fainali. Yanga hii hapa unaoiona ni moja kwa moja nusu fainali, fainali. Hawataamini macho yao. Si walitubeza. Nilikuwa naangalia posti za watu mbalimbali tangu juzi, uongozi wetu ulipotangaza tutakuja kuingia bure, watu wakawa wanasema oh, si mnaingia bure, mnaingia bure. Sasa wao kiingilio 3000 sawa na bure. Tumetangaza bure, makolo leo wamekuja kuvunja mageti hapa. Watu wanakanyagana kuja kuingia. Hawana jezi, hawana nini, kilichowaleta nini? Si hawataki vya bure. Wao si hawataki vya bure. Wamepata nini hapa? Yote kwa yote tuseme hivi, Young Africans tumeshinda goli 3, pointi 3, pointi 5, tuko pale sasa hivi namba 2. Tunamsubiria Ahali ambaye atacheza na huyu mjinga mjinga ambaye tutakuja kucheza naye CR Berouz. Wakishatoa sare pale kwa pointi 6, sisi tunakuwa na pointi zetu 5, tunawasubiri CR Berouz waje hapa tuje tuwasababishie maumivu. Pointi 8 tunawafuata Ahali kwa kuwabomoa. Yoyote yule ambaye aliyosababisha Young Africans kudondosha pointi, huyo sisi tunakuja tunaminya, awe nyumbani awe ugenini. Si umeelewa? Yaani yoyote yule. Hawa si wametusababisha kutoa sare. Tume drop pointi 2. Tumekutana nao tumewafanyaje? CR Berouz wamechukua zote 3. Wewe unafikiri kitu gani kitawatokea hapa? Waje. Sisi tunaona kama huko mwezi wa pili ni mbali mno. Yaani CR Berouz siku tunatamani hata wiki ijayo.
JR Makambo, hatujakuzoea kutoka katika staili hii, tumeona mafunguo na midori na vikombe na nini. Nini hasa kimekufanya mpaka leo GSM Day utoke kimfumo huu?
Kwanza labda nikwambie tu. Sasa hivi watakiwa nizoe hivi. Unajua huku tuliko ni kwa heshima. Na ndio maana unaona hii nikavaa kiheshima. Hapa hata kama ukisema naenda Misri napokelewa mimi na wale wafalme wa Misri kule. Hata nikisema naenda Katari, naenda Dubai, mimi naenda kupokelewa kifalme tofauti na wao wengine wanavyovaa. Si umeelewa? Asalamu alaykum. Kwanza unajua eti watu wanasema oh, hii kofia sijui wasuni sijui wanani watakuja kukupiga wewe. Kwanza nikuulize, nguzo za Uislamu ziko ngapi?
Tano.
Sasa si tano hizo hapo, ona nipiga vipi? Hizi nguzo za Uislamu. Mimi sijaweka hivi, mimi unajua ni shehe. Sawa, lakini hapa mimi natangaza Uislamu wangu, nguzo za Uislamu hizi hapa. Kama wewe unachukia si basi. Wewe kwani ukichukia mimi kuna kitu gani unanipunguzia? Eh? Au si makolo? Na mimi nawaambia hivi, makolo si tunajua kimewauma sana, kimewachoma, lakini ndio Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa waielewe. Sisi ndio Yanga bwana. Wewe huwezi kuwa na Pacome Zouzoua hapo watoto wadogo kama hapa wakusumbue. Pacome Zouzoua, umeona shughuli ya wao leo? Yao yao. Kijana mwenye assist 5 kwenye NBC Premier League goli 1. Unamzungumziaje yule? Mimi nina hakika wenyewe Manchester hawana mtu kama yule. Nina imani baada ya hapa tetesi utamsikia anaenda United. Yao yao.
Kofia kamwe, funguo.
Funguo kwani hujui? Stephane Aziz Ki ambaye hii leo amewavunja vunja wale mabwana afu akawarahisishia wenzie kazi. Pacome Zouzoua afunga dakika 33, akamwambia Kennedy Musonda dakika 61 weka, tukasubiri dakika 5 tukushangilia goli la tatu la Mudathir Yahya. Basi unatakaje tena wewe? Kwa huyu mwamba Stephane Aziz Ki kawavunja vunja leo, na Afrika imemtambua kwamba Stephane Aziz Ki ni kijana kutoka Burkina Faso, yuko ndani ya Dar es Salaam Young Africans, kawasababisha maumivu Medeama, wanaenda kwao. Kuna story ya Stephane Aziz Ki na ndio maana niko naye hapa. Nimechomekea sasa hivi kidogo, sijui imeshuka. Si umeona mchomekeo huu? Wewe unajua nani huyu?
Haina hata haja kuuliza.
Nani? Namba 7 mgongoni. Mbappe kutoka Kongo, nadhani ushamjua. Leo shughuli yake umeiona, anachukua mali kwenye zoni ya Dar es Salaam Young Africans, anaenda kwenye zoni ya wale mabwana, afu anawaambia nyinyi hamjui mpira. Angalia mali anapoipeleka, anamwambia we nani Stephane Aziz Ki, tulia pale, njoo tufanye yetu. Na ndio maana unaona Young Africans hivi leo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho wale mabwana walikuwa wanatamani mpira uishe. Pasi trilioni 1 tumezipiga hii leo. Pasi ambazo zimepotea ni pasi 3 tu. Kwa hiyo hesabu, nadhani wewe mwenyewe mathematics umesoma, picha limeisha. Kuna pasi zaidi ya trilioni 1 na something tumezipiga hivi leo. Na mimi niwaambie tu wana Simba, sawa, wale Wydad, wale cha mtoto.
Unaizungumzaje penalti ya Diara?
Kwanza mimi nina wasiwasi yani kwamba huyo Djigui Diara kwenda kawa kuna watu wenye pesa wakaeka hela wakamchukua. Ule mpenati umepigwa Ramazan Soa. Yeye anaitwa nani? Jonathan Sowah. Yule mwamba anawindwa na Ahali. Yaani Djigui Diara kampandisha thamani Soa. Ahali wanaweza wakapeleka si chini ya bilioni 4 kumchukua yule mwamba sasa hivi, kama walikuwa wanataka wawape milioni ngapi wale? Si chini ya bilioni 4 Soa hivi leo ukiangalia value yake. Wewe wafanya mchezo nini? Yule Soa anajua kufunga. Kwenye hii michuano ana jumla goli 3, magoli mawili kafunga kwa penalty. Unataka nini? Leo Djigui Diara anamtazama wanaume analeta wapi? Analeta kulia kwangu, akatulia, akaichukua, akaipeleka huko. Wanaume akaenda kucheza huko. Kwa sisi Young Africans sasa hivi, kwanza kwenye hii hapa ligi sasa hivi tutawaonea kwa pila hili. Kwa pila hili. Mimi kwenye ligi kama mimi natamani kama kuna vilabu ambavyo vinajijua havina misuli ya uwanjani. Havina misuli ya uwanjani. Wasilete timu huku. Tuchukue tu pointi 3, magoli 3, picha liishe. Lakini tutazalisha timu nyingi sana. Tunawatamani hawa wanaojiita kwamba si watoto wa Benchika hata kesho asubuhi. Yaani tunawatamani kweli kweli hawa. Hata kesho asubuhi waje. Mimi nimemaliza. Shughuli imeisha au?
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.